Sasa mwita Mheshimiwa Ngwasi Kamani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na mimi kwa kupata nafasi kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua kwamba mwaka 2006 bunge hili lilipitisha sheria ya Benki ya Tanzania ambayo chini ya kifungu cha 27 kifungu kidogo cha kwanza B inaipa mamlaka benki hii kudesign fedha kwa kuweka nembo na matilio mbalimbali. Lakini pia natambua mwaka 2021 nchi hii imepata rais wake wa kwanza mwanamke anayefanya kazi nzuri na anatambulika katika bara la Afrika na duniani kama rais madhubuti na wa mfano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua pia kwamba bunge la Marekani sasa liko katika utaratibu wa kupitisha sheria ambayo itawezesha Harriet Tubman, mwanamama mwanaharakati aliyefanya kazi kubwa kwenye vita dhidi ya utumwa, kuweka kwenye dola 20 kama kumbukumbu. Na natambua kwamba katika bara letu la Afrika nchi kama Nigeria, Malawi na Tunisia zimekwisha fanya hatua hizi na zimetambuliwa na Benki ya Dunia na IMF kama hii hatua katika uelekeo unaofaa. Je, serikali haioni sasa kwamba kuna haja ya kuweka kumbukumbu ya kudumu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka picha yake katika fedha za nchi hii?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ng'wani, mbunge vijana, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameonyesha kutambua kazi nzuri, mchango unaotolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuona kama je, serikali inaweza kuona umuhimu wa kutumia picha yake kwenye fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, uwekaji wa picha ya viongozi mbalimbali ni maamuzi ambayo huko nyuma tulitoa kwa lengo la kukumbuka mchango wa viongozi hawa kwenye taifa hili, na hasa picha ambazo zinatumika sasa za baba wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia na Mheshimiwa Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar, rais wa kwanza wa Zanzibar, ili kutambua tu mchango wao walioutoa katika taifa hili, na kwa hiyo picha zao zitumika kama sehemu ya kumbukumbu zao. Lakini pia tunazo aina ya fedha, noti na hizi sarafu ambazo pia tunatumia kuweka alama za wanyama wetu. Hii ilikuwa ni kuenzi tunu ya taifa na pia kuboresha hamasa kwenye utalii. Sasa maamuzi ya kuweka picha kwenye noti mara nyingi yanafanywa na maamuzi ya kiongozi mwenyewe pamoja kwa kushirikiana na Benki Kuu. Sasa kwa kuwa umeleta hili na sisi tunatambua kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mchango mkubwa kwenye taifa hili, niseme tu tunapokea ushauri wako na litaingia serikalini, litajadiliwa pale ambako watafanya maamuzi kwa kushauriana na Benki Kuu, taarifa zitatolewa rasmi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa mwita Mheshimiwa Ngwasi Kamani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na mimi kwa kupata nafasi kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua kwamba mwaka 2006 bunge hili lilipitisha sheria ya Benki ya Tanzania ambayo chini ya kifungu cha 27 kifungu kidogo cha kwanza B inaipa mamlaka benki hii kudesign fedha kwa kuweka nembo na matilio mbalimbali. Lakini pia natambua mwaka 2021 nchi hii imepata rais wake wa kwanza mwanamke anayefanya kazi nzuri na anatambulika katika bara la Afrika na duniani kama rais madhubuti na wa mfano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua pia kwamba bunge la Marekani sasa liko katika utaratibu wa kupitisha sheria ambayo itawezesha Harriet Tubman, mwanamama mwanaharakati aliyefanya kazi kubwa kwenye vita dhidi ya utumwa, kuweka kwenye dola 20 kama kumbukumbu. Na natambua kwamba katika bara letu la Afrika nchi kama Nigeria, Malawi na Tunisia zimekwisha fanya hatua hizi na zimetambuliwa na Benki ya Dunia na IMF kama hii hatua katika uelekeo unaofaa. Je, serikali haioni sasa kwamba kuna haja ya kuweka kumbukumbu ya kudumu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka picha yake katika fedha za nchi hii?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ng'wani, mbunge vijana, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameonyesha kutambua kazi nzuri, mchango unaotolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuona kama je, serikali inaweza kuona umuhimu wa kutumia picha yake kwenye fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, uwekaji wa picha ya viongozi mbalimbali ni maamuzi ambayo huko nyuma tulitoa kwa lengo la kukumbuka mchango wa viongozi hawa kwenye taifa hili, na hasa picha ambazo zinatumika sasa za baba wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia na Mheshimiwa Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar, rais wa kwanza wa Zanzibar, ili kutambua tu mchango wao walioutoa katika taifa hili, na kwa hiyo picha zao zitumika kama sehemu ya kumbukumbu zao. Lakini pia tunazo aina ya fedha, noti na hizi sarafu ambazo pia tunatumia kuweka alama za wanyama wetu. Hii ilikuwa ni kuenzi tunu ya taifa na pia kuboresha hamasa kwenye utalii. Sasa maamuzi ya kuweka picha kwenye noti mara nyingi yanafanywa na maamuzi ya kiongozi mwenyewe pamoja kwa kushirikiana na Benki Kuu. Sasa kwa kuwa umeleta hili na sisi tunatambua kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mchango mkubwa kwenye taifa hili, niseme tu tunapokea ushauri wako na litaingia serikalini, litajadiliwa pale ambako watafanya maamuzi kwa kushauriana na Benki Kuu, taarifa zitatolewa rasmi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa namwita Mheshimiwa Martha Nehemia Gwau.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi ya ulionipa na mimi kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko kubwa la watu kuhamahama kutoka eneo moja kwenda lingine kwa sababu mbalimbali. Moja ikiwa kutafuta malisho na maji kwa wafugaji, lakini pia kwa wakulima kutafuta maeneo ya kilimo na pia kutafuta maisha kwa ujumla. Wanakohamia kunakuwa hakuna huduma muhimu za kijamii. Je, serikali haioni haja sasa ya kuongeza maeneo ya utawala kama kusajili vijiji na kata mpya ili kupeleka huduma za msingi katika maeneo hayo ambayo watu wamehamia? Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gwau kama ifuatavyo. Kuhamahama kwa wananchi kutafuta maeneo ya kuendesha shughuli za kijamii kwenye maeneo mengi ndio hasa wananchi saizi tunaona wakisambaa maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua kama je, serikali haioni muhimu wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala. Maeneo mapya ya utawala yanaanzishwa kwa vigezo. Moja, idadi ya watu. Mbili, uwezo wa mapato wa maeneo hayo ili kuweza kuendesha mamlaka husika. Lakini pia tatu ni uwepo wa huduma za jamii. Lakini vile vile uwezo wa serikali wa kujenga makao makuu ya mamlaka hiyo mpya iliyoko eneo hilo. Na mara kadhaa tumepata maswali haya maeneo mengi. Binafsi nilipofanya ziara kwa wananchi, yako maeneo wameomba kugawanywa ili wapate mamlaka mpya ya halmashauri. Nini msimamo wa serikali? Ni kwamba tukiwa tunaendelea kupata takwimu mbalimbali za maeneo haya na kuona umuhimu wa kugawa maeneo haya kuwa na utawala mpya. Kwa miaka 5 iliyopita serikali ilitoa mamlaka mpya kwa maeneo mapya ya vijiji, kata, wilaya, halmashauri, lakini pia hata majimbo kwa upande wetu wa bunge na mikoa.
Maeneo haya bado tunaendelea kuratibu kwa kupeleka miundombinu wezeshi ya utoaji huduma kwa wananchi wa eneo hilo kama makao makuu yake. Sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa ofisi, nyumba za kuishi watumishi wa viongozi kwenye maeneo haya, na serikali imeshaweka msimamo wake kwamba tunaendelea na kuimarisha maeneo haya. Hatuwezi kuanzisha maeneo mapya huku tukiwa hatujakamilisha kuandaa mazingira mazuri ya maeneo ambayo tayari yametolewa. Pindi itakapokamilika ujenzi wa miundombinu wezeshi kwenye maeneo haya, ili viongozi wa maeneo haya waweze kutoa huduma na wananchi wapate huduma kwenye maeneo hayo, sasa tangazo la serikali litatoka na halmashauri, mikoa, wilaya na maeneo mengine yote yanayohitaji kuwa na mamlaka mpya zitaanza mchakato wa kuomba mamlaka hizo kwa kufuata taratibu zilizowekwa, hasa zile ambazo zinajumuisha vikao vya wadau wenyewe kuanzia huko kwaliko, wakubaliane kugawana, na pia kama kuna jambo lolote ambalo litahusisha mgawanyo huo, basi maamuzi ya vikao hivyo itakuja na baadaye muhtasari utakuja serikalini. Mheshimiwa Rais atakapoona sasa tumekamilisha ujenzi wa miundombinu, anaweza kutoa kibali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ili kutoa mamlaka nyingine mpya. Huo ndio utaratibu wa serikali tulionao kwa sasa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.